Katika mkoa wa Tanga tumeleta bilioni 55.7 kugharamia elimu bure, lakini tumetumia pia shilingi bilioni 17.8 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya kutolea elimu, ikiwepo kukarabati shule za sekondari za wasichana za Korogwe, shule ya sekondari ya Usagara, Garanos, Tanga Ufundi na baadhi ya shule zingine. Hatua hizi na nyingine ambazo sikuzitaja zimeweza kuboresha elimu katika mkoa huu wa Tanga. Kama mnavyokumbuka, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, serikali ya awamu ya 5 ilijenga shule mpya za sekondari 228 na ikajenga shule za msingi mpya 905 katika nchi nzima. Lakini pia tumeendelea kutoa elimu bure kwa nchi nzima, zimetumika zaidi ya trilioni 1.09, na kwa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu zimetumika zaidi ya trilioni 2.28. Yako mengi yamefanyika na yamefafanuliwa vizuri na yataendelea kufafanuliwa. Katika upande wa afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amezungumza hapa. Tumetumia shilingi bilioni 17.4 kwa ajili ya kujenga jengo la wagonjwa wa dharura na jengo la kuchuja damu kwa wagonjwa wa figo kwenye hospitali ya mkoa wa Tanga Mombo. Kwa hiyo wenye matatizo ya figo sasa hawapelekwi KCMC au kupelekwa Muhimbili au Dodoma, mambo yanamalizikia hapa hapa Tanga. Tanga oye! Lakini pia tumejenga hospitali za wilaya 5 ambapo 3 ziko Korogwe, Muheza na Tanga Jiji. Zimekamilika na zimeanza kutoa huduma, na 2 ya Handeni na Mkinga zinaendelea kujengwa. Aidha, tumejenga jengo la wazazi Lushoto na kupeleka x-ray za kisasa Bombo, Lushoto na hapa Korogwe. Zaidi ya hapo, tumejenga vituo vya afya 22 ikiwa ni pamoja na Mkumbara na majengo katika wilaya hii ya Korogwe na kuviwezesha kufanya upasuaji wa dharura, na tumejenga pia zahanati mpya 5. Korogwe oye! Tanzania oye! Matokeo yake umbali wa wananchi wa kufuata huduma za afya umepungua. Mathalani akina mama wa Mkumbara na maeneo jirani wenye kuhitaji kufanyiwa upasuaji wakati wa kujifungua hivi sasa hawahitaji tena kuja mpaka hapa Korogwe. Akina mama wa Mkata na Kabuku hawalazimiki tena kwenda mpaka Handeni kufanyiwa upasuaji. Wajawazito wa Tamuta, Mlola, Mkalamo, Mwera, Songe na Msesani hawahitaji tena kwenda Lushoto ama Pangani au Mkinga kufanyiwa upasuaji. Hii imesaidia sana kupunguza vifo vya wajawazito. Zaidi ya hapo, siku hizi wananchi wa Lushoto na Korogwe hawalazimiki tena kwenda hadi Tanga mjini kufuata huduma za X-ray.